Niendelee kukupongeza DG pamoja na management yako yote, kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini kikubwa kwa shirika hili la mawasiliano Tanzania TTCL la kujivunia ni ujenzi wa mkongo wa mawasiliano. Ujenzi huu umekuwa ni wa kivutio sana barani Afrika. Juzi tulikuwa Zambia, mkongo wa taifa umekuwa ni kivutio. Tunaweza kutoa huduma katika nchi sita. Tunatoa huduma Malawi, Zambia, Burundi, Uganda, Mozambique. Hawa wote wanaweza kupata mawasiliano kwenye nchi zao kwa kuutegemea huu mkongo wa taifa ambao Mheshimiwa Rais aliruhusu fedha nyingi kutumika na wataalamu wetu wa ndani wako makini. Mkongo umejengwa vizuri na bado tunaendelea kuutanua ili kuona kwamba unaendelea kuleta tija kwa taifa letu. Kupitia mkongo tuna fiber mlangoni. Hii ni huduma ambayo Watanzania tunapaswa kuichangamkia. Fiber mlangoni maana yake unaletewa huduma ya data pamoja na sauti nyumbani kwako. Wewe kama mzazi ukiweza kufunga hii fiber mlangoni, unalipia kwa mwezi fedha kidogo tu ya kuchangia huduma ili mawasiliano yaendelee kuimarika. Lakini wewe pamoja na familia yako hiyo ya watu 6, hiyo ya watu 10, wote mnaweza kupata huduma ya data. Lakini vile vile sasa tunakwenda nje zaidi kuona kwamba na huduma ya sauti kwa maana ya kupiga simu inakwenda kuwezekana. Kwa hiyo nipongeze sana TTCL kwa jitihada na mipango hii mizuri walionayo. Lengo hapa ni kuona kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunaendelea kuziunga mkono na kuhakikisha mawasiliano ndani ya nchi kona zote, iwe ni huko kijijini kabisa, iwe katikati ya mji, kuwe na usikivu unaoridhisha. Lakini vile vile nipende kuongelea swala la T-PESA. TTCL wana huduma ya T-PESA kama ilivyo kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo pia niweze kutoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa hii kwa sababu huduma hii ni rafiki, ni nafuu na wanaendelea kuiboresha kuona kwamba makundi mbalimbali ya rika mbalimbali yenye uwezo mbalimbali wanaendelea kufikiwa katika ubora, lakini vile vile kwa gharama nafuu. Wanaweza ukaweza kulipa bill kwa kutumia T-PESA, lakini vile vile ukafanya huduma za kutuma na kupokea fedha kama ilivyo kwingine. Lakini swala hapa la msingi ni uharaka na umakini ambao unafanyika ndani ya shirika la kiserikali. Ni shirika la umma ambalo wananchi ni shirika letu. Kwa hiyo nipende kuwaalika tuweze kutumia T-PESA pamoja na huduma nyingine zote ambazo zinatolewa ndani ya shirika letu la TTCL.
TTCL mpya inawezekana.